Kwenye kila eneo ina baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakatengeneza kikosi chao kikawa na uhimilivu wa kuweza kukaba kile ambacho PSG walikuwa wanakitengeneza. Eneo lao la beki wana wachezaji wa ukaba, eneo lao la kiungo wana wachezaji wa kukaba na kuchezesha timu, na eneo lao la mwisho wana washambuliaji. Ukiangalia timu nyingi ambazo zimefungwa, mfano Arsenal. Arsenal wamefungwa, alikuwa na beki nzuri, viungo wazuri, lakini umaliziaji alikuwa hana watu wazuri. Ukija kuangalia pia hata juzi hapo ametoka kupoteza mechi ya mwisho Madrid, alikuwa na washambuliaji wazuri, lakini kiungo na mabeki ni kama walikuwa wanakatika kidogo. Lakini ukiangalia Chelsea ilikuwa na walau kwenye kila phase, kwenye build up, kwenye eneo la kiungo kuna watu, eneo la beki kuna watu, na eneo la mwisho kuna watu. Kwa hiyo kaunta zao zilikuwa zinafanikiwa kwa sababu walikuwa wanajua nini ambacho PSG wanakifanya, alafu sisi tunatakiwa kutumia udhaifu wa PSG kwenye maeneo gani kumaliza hayo maeneo. Na kitu ambacho nimekipenda kwa Palmer, sijajua kama alikifanyia mazoezi na alikuwa anakijua. Nilikuwa namwangalia goalkeeper wa PSG, magoli ambayo ameruhusu kwenye ligi. Kwenye ligi magoli mengi ambayo amefungwa sana ni upande ule ule ambao amefunga Cole Palmer magoli yote mawili. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba wale jamani kama walikaa na kwenda kuangalia udhaifu wa PSG upo sehemu gani, alafu ndo huo udhaifu wamekuja kuutumia, wamekuja kumfunga kirahisi sana, na PSG hajaamini kwa sababu kila njia ambazo alikuwa anatumia kuzipita wachezaji wa Chelsea walikuwa wanakuja na wanaziba ile mianya.